Katika kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu kuanzishwa kwake mwaka 1939, kanisa la Magomeni All Nations Center liliadhimisha sherehe hizo zikiambatana na za kanisa la Mahali Pamoja likiwa na miaka 48 tangu kuanzishwa kwake. Akizungumzia maadhimisho hayo, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, Mchungaji Dastan Kanemba, amesema
Kwanza yamefana sana na yataendelea kufana. TAG sasa imekuwa ni taasisi kubwa, ina uongozi mzuri kwa maana ya leadership, lakini ina utawala kwa maana administration, management. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na uongozi na management nzuri, tumeyaratibu maadhimisho yetu katika viwango vya juu vya ubora kiasi ambacho jamii inayotuzunguka kweli imeona hili ni kanisa kubwa linalofanya vitu kwa utaratibu, lakini pia imegusa maisha ya mtu mmoja mmoja na jamii husika. Yamefanikiwa sana, kama ambavyo nyinyi waandishi mmeshuhudia hapa Magomeni, namna ambavyo wasemaji wa serikali walivyoshukuru, walimu wakuu walivyoshukuru, watu wa afya walivyoshukuru. Ni vitu ambavyo hawakutarajia kwamba kanisa linaweza likawa na jicho la tatu kuona mahitaji ya jamii na kujiingiza kwenye jamii. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba Yesu ni upendo na tumewafanya watu wampende Yesu, na tunaamini tutayaona mafanikio zaidi kwa watu kuja kanisani kutokana na matendo mema tunayoionyesha jamii. Lakini ndo tumeanza maadhimisho, kilele ni mwezi wa 7. Tunatarajia kuwa na kilele chenye maadhimisho ya kishindo ambaye yatafanya dunia ya ulimwengu huu wa Tanzania imtukuze Yesu wa TAG. Tumefanikiwa.
Maadhimisho hayo yalihudhuriwa na wageni mbalimbali, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa hilo Mchungaji Nathaniel Sasari. Wengine ni muumini wa muda mrefu katika kanisa hilo Bi Teresa Mganga, ambaye katika maadhimisho hayo ya miaka 85 ya TAG yeye anatimiza miaka 84. Wengine ni watendaji wa serikali za mitaa pamoja na mkuu wa shule ya msingi Mikumi Bi Editha Ngowi. Awali mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Mchungaji Dastan Kanemba akitoa utambulisho wa wageni hao, ambapo pia alipata wasaa wa kuwazungumzia na kusema kwa nini aliamua kuwaita kuwa ni wageni maalum. Alisema.
Sasa mimi naongea na wewe ndio mchungaji kiongozi, na nimuombe mke wangu mrembo Mary Paul Kanemba apite hapa mbele. Jamani, hili ndio chaguo langu. Nimekuwa na huyu dada na ninaendelea kuwa naye sasa ni miaka 27. Na wapambe wetu ndio hao. Kule kwenye CCM kule, unajua mama anawahitaji. Mungu ametujalia watoto watano. Amen. Mungu ametubariki sana sana sana. Na Mungu ni mzuri, watoto wetu wote wako hapa, wanampenda Yesu, wanaendelea vizuri na Yesu. Naomba ajitambulishe kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Pige Yesu makofi makubwa kabisa. Natamani usimame kwa sekunde moja. Hii siku ni siku Bwana amefanya. Pige Yesu makofi na vigelegele. Oh, jina la Bwana wetu litukuzwe. Sema hata sasa Mungu wetu ni, hata sasa Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa Mungu wetu ni. Pigie Ebeneza makofi makubwa. Naomba ukae tafadhali. Mungu awabariki.
Amen. Mungu lilipoingia Dar es Salaam, Kanisa la kwanza kabisa kufunguliwa Dar es Salaam lilikuwa ni Temeke, pale ambako leo liko kanisa la EAGT. Lile ni kanisa la kwanza la TAG Dar es Salaam. Kanisa la pili Kinondoni. La tatu Ilala, ambao leo wako hapa jirani yetu kwa mzee Titus. Halafu Makongo. Baada ya hapo kanisa la Magomeni TAG likazaliwa mwaka 1975. Na aliyebeba maono hayo ya kuanzisha kanisa Magomeni, maana Magomeni ni kati ya miji mikubwa hapa Tanzania na Dar es Salaam. Zamani ikijulikana kama lango la jiji, yaani huwezi kuingia mjini mpaka upite Magomeni. Lakini alitokea mwanaume mmoja akasema hapo kwenye lango la jiji anamsimika Yesu. Akaingia Magomeni kwa mzigo kabisa na maono ya Mungu na mke wake mpendwa, wakaanzisha kanisa kwenye mji huu. Kanisa likaanzia shuleni, wakapambana pale na Injili. Baadaye wakahamia kwenye nyumba ya mshirika, maombi yanaendelea. Hawakuvunjika moyo, hawakukata tamaa, pamoja na milima na mabonde, ili lipatikane ile kanisa lililopo leo, na ili wewe na mimi tuwepo kwenye uvuli huu tukimwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwaka 75 wengi wetu hapa, wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Mimi nilikuwa tayari na miaka 5, ila ni bado mtoto mtoto. Maana leo nina 53. Hakuwa mwingine ambaye alibeba mzigo huu wa kimungu kuanzisha kazi hapa, na leo ndiye miongoni mwa wageni wetu maalum. Si mwingine ni mchungaji wetu Nathaniel na mama Monica Sasali, na wako hapa. Naomba msimame tumpunge mkono, baadaye mtapata nafasi zaidi. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa nini ni mgeni maalum? Napenda hiyo niseme na dunia isikie, na wana habari mnisaidie kuchukua hiyo speech yangu vizuri sana bila kuipindisha, ili dunia ijue. Nina sababu mbili kubwa. Nataka wana Magomeni mjue, nataka dunia yote ijue. Kwa nini kwenye tukio hili la maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Mahali Pamoja TAG Magomeni, miongoni mwa wageni maalum awepo mchungaji Nathaniel na mama Monica Sasali? Kuna mtu anahitaji kujua. Nina sababu mbili. Sababu ya kwanza, mchungaji Nathaniel Sasali ni mchungaji halali wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Hivi ninavyoongea na wewe ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Mivumoni na mke wake Monica Sasali. Anatumika sasa kama mchungaji kiongozi. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambaye amekubalika na halmashauri kuu ya TAG kuwa mchungaji wa kanisa la TAG, na ndio maana hata sasa yuko kazini kwenye kanisa la TAG. Nimewaletea mtu sahihi, MTAG mwenzetu, na ambaye yuko kazini na anatumika wakati huu kama mchungaji kiongozi. TAG haiwezi kukuacha kuwa mchungaji tena kiongozi kama kuna shida. Ikiwa uongozi unaosimamia maadili na kanuni na sheria ikikuacha kutumika, maana yake wamejiridhisha kwamba wewe ni mchungaji, una sifa za kichungaji na unastahili kuchunga kanisa. Nimewaletea mtu sahihi anayekubalika na TAG na ni mchungaji anayechunga kanisa kwa wakati wa sasa. Hiyo nataka dunia yote ifahamu. Pili, unapozungumza historia, historia maana yake ni mambo ya nyuma, things about the past.
Kama unazungumza historia ya kanisa la TAG la nchi, lina mahali lilikoanzia. Ndio maana tunasema Igare, na sio kwamba lilishuka kama mvua. Kuna mtu anajulikana Paul Dia, kuna watu wanajulikana kama wakina Yohana Mpayo na wengine wakina Moses Kameta, na askofu wa kwanza Dr. Emmanuel Lazaro. Huwezi kuongelea historia ya Tanzania Assemblies of God usitaje kanisa lilikozaliwa na waliohusika kulilea na kuliendeleza. Tunaposema kanisa la TAG Magomeni ambalo limezaliwa mwaka 75, leo linatimiza miaka 48, hili kanisa la mahali pamoja, kuna mahali lilianzia na kuna mtu alianzisha. Kwa hiyo historia ili itendewe haki, historia ili itimiziwe matakwa yake, lazima unapoisoma na kuisema uwaambie watu kanisa la Magomeni lilianzia wapi? Lilianzia mji wa Magomeni. Nani alianzisha? Mchungaji Nathaniel Sasali. Kwa kuzingatia matakwa haya ya kihistoria na hitaji la kihistoria, hekima imeniongoza nimwalike Mchungaji Nathaniel Sasali kwa sababu yuko hai na yuko hapa Dar es Salaam, hayuko Ulaya, labda ingetugharimu pesa nyingi kumsafirisha kwa ndege, lakini yuko tu hapa jirani na yuko hai na bado ni mchungaji wa TAG anayetumika sasa hivi kwenye kanisa la TAG. Niliona ni busara awepo kwenye kumbukumbu ya miaka 85 ya TAG ya kanisa la nchi, lakini pia miaka 48 ya kanisa la TAG Magomeni ambalo ndimo tumo leo. Kwa hiyo baba, historia imenitaka nikuite. Siwezi kuisema historia bila kukutaja. Na kwa kuwa upo, kwa nini niongelee mbali wakati we upo? Si ni vyema uje ili hata wale ambao hawajui kanisa hili lilikotoka basi utukumbushe hata kwa neno moja tu. Lakini si tunaamini baraka za wazazi. Wewe ni mzazi wa hili kanisa, unazo baraka kwa ajili yetu. Zinaweza zisiwe kwa wote hawa, lakini kwangu mimi, ukinibariki mimi, kanisa la Magomeni limebarikiwa. Kwa hiyo tunatambua kazi kubwa uliyoifanya kabisa, na hatuwezi kuwa wajinga tukajitoa ufahamu tusitambue kazi uliyofanya we na mama kwa miaka 32 hapa Magomeni. Sisi ni matunda ya kazi yako na tunaendeleza hiyo kazi. Tunakushukuru kwa kukubali kuja, maana ungeweza kusema nina mambo mengi, lakini umekuwa ukitusikiliza na umekuwa ukitujali na kutuitikia wakati wote. Tungekuwa na vingi vya kutoa tungetoa, lakini tutatoa kilichopo kwenye mioyo yetu kama shukurani yetu kwa Mungu kwa namna ambavyo umetumiwa. Leo hapa kuna watu wa makabila mbalimbali tuko hapa. Leo hapa kuna watu wa madaraja mbalimbali tuko hapa, wakada mbalimbali, watu wa karia, yani watu wa taaluma mbalimbali tuko hapa. Leo hapa tuna wasomi mpaka wa level ya PhD hapa. Leo hapa tuna viongozi wakubwa kwenye nchi mpaka makamishina ambao ni president appointee wanaoteuliwa na rais wako hapa. Leo hapa tuna balozi wa Kongo yuko hapa. Leo hapa tuna wafanya biashara wakubwa wanaoingiza mamilioni kwa siku wako hapa. Leo hapa tuna walimu, tuna mainjinia, tuna madaktari, tuna wanafunzi, tuna wakulima, tuna wafanya biashara ndogo ndogo, tuna wanahabari, tuna watu wa kada zote. Mungu alikutumia ili sisi tuwepo hapa, tubarikiwe na madhabahu hii. Baba na mama tunawashukuru. Karibuni sana, hapa ni nyumbani na tunatarajia kupokea baraka nyingi kutoka kwenu. Dunia ijue faida ya kuwaenzi na kuheshimu wazee na kutambua kazi Ya waasisi na waanzilishi. Hakuna kitu kilichotokea chenyewe. Kila kitu kilichopo leo kuna mtu amekifanya. Vitu vinasababishwa, havitokei vyenyewe. Magomeni iliyopo leo, Mchungaji Sasali na mke wake walijitoa sadaka. Kwa hiyo hawa ni waasisi, tunawaheshimu na tunawapenda na tunawakaribisha. Naomba mkutano huu tuungane nami kumshangilia Bwana kwa makofi mengi na vigelegele na shangwe kwamba hakika Mungu ni Ebeneza. Nasema tena, Mungu ni Ebeneza. Naendelea na utambulisho jamani. Mniache tu, nimechagua kufurahi ili niishi maisha marefu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu na huo, maana hapana kumuona Mungu mtu asipokuwa. Jamani, mimi nataka kumuona Mungu. Asante. Tuna mgeni mwingine maalum, si mwingine ni mama yetu, Mama Mganga. Naomba msaidie mama kusimama tu hapo. Ama ni huyu mama ni mshirika wa kanisa hili, lakini leo nimemwambia mama nataka nikufanye kuwa mgeni maalum. Kwa nini? Huyu mama ana historia na hili kanisa. Ukiweza kugeuka mamangu, geuka tu, vijana na mabinti wa kuone. Mchungaji Sasali na mama Monica Sasali wanaweza kumuelezea vizuri zaidi, lakini kwa sababu leo mimi ndio mtambulishaji wageni, mniruhusu niongee machache. Huyu mama kwa nini amefanyika kuwa mgeni maalum? Kanisa hili zuri lilipoanza katika shule ya Makurumla chini ya mchungaji Nathaniel Sasali, lilitumika pale kwa takribani kama mwaka. Baadaye kukatokea na hali ya kuondolewa pale shuleni. Huyu mama akajitolea nyumba yake iwe kanisa. Kwa hiyo kanisa likawa linafanya ibada kwenye nyumba ya huyu mama ili malengo na maono yasipotee. Nakumbuka maono ya mchungaji Sasali, kanisa liwe Magomeni, na huyu mama alikuweko Magomeni hapa, na ile nyumba bado ipo mpaka leo, na ndio nyumba anayoishi. Kwa muda wa kutosha tu alijitolea kanisa liwepo pale, wakati huo mume wake hajaokoka, na alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa mume wake. Si vibaya nitoe ushuhuda mmoja aliyowahi kunishuhudia kwamba kuna siku mume wake alikuja ibada ikiwa inaendelea, akatoa kisu ili amchinje. Na mume wake alikuwa ni afisa wa jeshi, mtu mwenye nguvu. Huyu mama akaangushwa chini, baba akachomoa kisu, alipoweka kwenye shingo cha mke wake, shingo ya mke wake, kisu kikawa plastiki. Kisu kikageuka kuwa plastiki. Kwa hiyo plastiki inaweza ikachinja mtu. Yule baba akaogopa, akasema hey, akaangusha plastiki, kumbe kisu, akakimbia. Mama ameishi mpaka leo. Kanisa likaendelea pale kwenye nyumba yake huyu. Wageni maalum ambao mchungaji Sasali alikuwa anawaalika kuja kuhudumu kwenye kanisa walikuwa wanapokelewa na nyumba ya huyu mama. Alikuwa ni mkarimu, na miongoni mwa wageni hao wakubwa, askofu wa kanisa hili wa kwanza Dr. Emmanuel Lazaro amewahi kukaribishwa kwenye nyumba yake. Miongoni mwa wageni maalum, Askofu marehemu Moses Kulola amewahi kukaribishwa kwenye nyumba yake. Na leo askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali sio tu kutembelea, mpaka kupumzika na mke wake kwenye nyumba ya huyu mama. Kwa hiyo huyu mama Mungu alimtumia kusimama na maono ya mchungaji na mama mchungaji Sasali.
Amekuwa sehemu na ufanisi wa kazi hii. Nikasema leo nataka nikutambue kipekee na nikutambulishe kama mgeni maalum na nikupe zawadi kwamba moyo wako wa kumtumikia Mungu umesababisha sisi wengine leo tuwepo hapa. Na kwa nyongeza tu, huyu mama alimaliza masomo ya sekondari Tabora Girls kidato cha 4, ambacho leo ndio kama high school. Ilikuwa sasa aiza aende Makerere kwenye university, lakini wakati huo akaingia kwenye jeshi la polisi, akawa askari wa kwanza wa polisi Tanzania wa kike, askari wa kwanza wa kike polisi Tanzania. Akaenda kozi Moshi ili apate cheo cha inspector, lakini Ikulu ikamtoa kule. Nikikwambia Ikulu naelewa maana yake nini. Kwa hiyo akaenda kufanya kazi maalum katika ofisi ya rais. Amestaafu akiwa ametokea kule. Amezaliwa mwaka 1940. Leo ana miaka 84. Alibakiza mmoja tu ili apate keki ya birthday ya miaka 85 ya TAG. Kwa hiyo kanisa la Magomeni lina hazina. Muasisi bado yupo, mzee wa kanisa kati ya wazee wa kwanza wa kanisa bado yupo, na ambaye alitoa nyumba yake iwe kanisa, hatimaye kanisa likapata eneo hapa na leo tuko hapa. Kwa nini tusitambue mchango wake? Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi. Mama mganga, Mungu akubariki. Naomba uketi. Sasa hivi umri umeenda, kwa hiyo miguu inamsumbua kidogo, lakini tumekuwa tukionana, tumekuwa tukiombeana na kusalimiana, na jana nikasema lazima nifike nyumbani ili mama ajue kwamba tunamkumbuka na tunamtambua. Mgeni wetu wa tatu, mgeni maalum, ni mwalimu mkuu Mrs. Ngoi. Naomba mwalimu mkuu usimame tafadhali. Labda utuambie hao wajue shule ipi unayofundisha. Karibu Mrs. Ngoi.
Asante sana. Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Mwalimu Edita Ngowi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikumi.
Amina.
Iko jirani kabisa na kanisani hapa.
Asante sana. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikumi. Na Epi Sasali alisoma Mikumi. Alikuwa mwalimu wako au amekuja nyuma? Huyu mtoto wa mchungaji muasisi hapa alisoma Mikumi. Leo ni mama. Hata walimu wakimuona wanaweza wakamshangaa. Mungu anatukumbuka sisi na watoto wetu. Mwalimu mkuu, asante sana. Mrs. Ngoi, makofi kwa ajili yake. Tumewaalika pia viongozi wetu wa serikali, sijui kama tuna mwakilishi yoyote. Niliongea na mwenyekiti wa serikali za mitaa na aliniambia mchungaji, nitafika. Sijui kama amefika, yuko mahali fulani, labda yuko njiani, ila alinihakikishia kwamba atafika. Tunafanya kazi vizuri mno na serikali, na sisi tukasema tutambue hii serikali ya chini kabisa tulionayo hapa jirani, maana ukweli tukipata na changamoto hapa, watu tunawakimbilia kwanza ni serikali ya mtaa, na wamekuwa marafiki, wamekuwa majirani wazuri, wamekuwa ni watu ambao wanatujali sana na wanatukimbilia sana. Kwa hiyo sisi kwenye maadhimisho haya tulisema tunataka kuibariki ofisi ya serikali ya mtaa. Nilienda niliwaona mtendaji wa serikali na mwenyekiti. Mtendaji akaita wenye viti wake wote, maana yule mtendaji sijui wa serikali ni katibu kata au whatever, yule anaajiriwa na serikali. Kwa hiyo aliwaita hawa wenye viti wake, akawaambia mchungaji amekuja Ametuambia wana bajeti ya 300,000 kwa ajili ya ofisi ya serikali za mitaa. Sasa hitaji letu ni nini kwa 300,000? Wakakubaliana watunulie vifaa vya usafi. Kwa hiyo tumenunua vifaa vya usafi yakiwemo magambuti, mafagio, kila ambacho wamekielekeza wao. Leo ndio tumetaka kuwakabidhi, kutambua mchango wa serikali hasa ya mtaa, ambayo sisi ndio watu wetu wa karibu zaidi. Vibali tunapata kwao, usimamizi, ulinzi tunapata kwao. Ni watu wazuri na tunatambua utumishi wao.
Naye mwanzilishi wa kanisa hilo ambaye pia ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, Mchungaji Nathaniel Sasali, akizungumzia maadhimisho hayo ambapo alipata wasaa wa kumzungumzia mchungaji kiongozi wa sasa wa kanisa hilo, Mchungaji Dastan Kanemba, amesema.
Kusema ukweli, kanisa la Magomeni mwaka 76 tulianzia katika shule ya msingi, na tulikaa pale kwenye shule ya msingi tukitafuta kiwanja kwa muda wa miaka 13, na baada ya hapo tukatafuta building permit tukapata. Kwa hiyo mwanzo shule ya msingi ambayo inaitwa shule ya msingi Makurumura Mwembe Chai ndipo ambapo tulianzia. Baadaye baada ya kupata building permit na kila kitu, mwaka 88 tukafika hapa, na hapa tulikuwa na kanisa ambalo lilikuwa inaitwa Full Suit, ambalo tulipata msaada kutoka Marekani, ambalo lilikuwa la bati. Lakini kwa neema ya Bwana, baada ya katika mwaka 2002 Bwana alisema nami kwamba tujenge jengo kubwa kwa ajili yake, mavuno ni mengi. Kwa hiyo tukaanzisha mpango huu.
Na nini sasa wito wako kwa mtoto wako huyu Mchungaji Dastan Kanemba na mtumishi mwenzako, nini hasa unaweza kumwambia ili aweze, maneno ya baba yana hekima, unajua, ili aweze kusonga mbele hapa alipo na kule anakoelekea?
Mimi ninachomwambia ni kwamba aendelee tu kutunza kondoo walioko. Kuna kondoo wale wa zamani ambao niliwaacha na kuna kondoo wapya, wote ni mali ya Bwana, na yeye kama mtunzi wa mali ya Bwana basi awe na moyo mkuu katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo mimi namtia moyo sana na nafurahi kuona kwamba ana moyo mkuu wa kazi na moyo mkuu wa kulea. Unaweza ukawa na moyo mkuu wa kazi lakini usiwe na moyo mkuu wa kulea wale kondoo. Lakini Dastan Kanemba ana moyo mkuu wa kulea na kuzidisha kanisa.
Amina. Na nini hasa ambacho unaweza kuambia wachungaji ambao wanakuja kwa sasa hivi? Wachungaji wanaokuja sasa hivi, lakini wale ambao wanakusikiliza, kwa sababu ukimzungumzia Mchungaji Sasali ni mchungaji wa miaka mingi sana. Kwa hivyo bila shaka una neno ambalo unaweza ukasema linaweza likawa zuri kwa Mchungaji Kanemba, lakini vile vile likawafaa na watu wengine. Nini ambacho unaweza kusema?
Siwezi kukosa neno la kusema. Vijana ambao wanaingia sasa katika kazi ya Bwana, kuna aina mbalimbali. Kuna wengine wanaingia wanalikuta kanisa lipo. Kuna wengine wanaingia kwenye wito lakini kanisa hawana. Moyo mkuu wa wito, wito mkuu ndio ambao utawafanya ile kazi iendelee. Lakini wakipoteza wito na kujitoa dhabihu katika maisha yao, naamini kwamba matokeo yanafuata baada ya wao kujitoa dhabihu. Kitu kikubwa ni kujitoa dhabihu ya maisha yako na kila kitu, kujua kwamba Bwana ameniita, nina wito, na kama ninaita, yule aliyeniita ndiye atakayenifanikisha katika mambo yote. Kwa hiyo ukipita katika magumu, ukipita mambo laini, lakini fahamu kwamba aliyekuita yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo vijana wasiwe na haraka ya kutafuta ule uchumi wa haraka haraka, lakini watunze kondoo wa Bwana.
Maadhimisho hayo yalikuwa ya aina yake, kwani yalipambwa na shangwe, nderemo na matukio mbalimbali ya kuvutia na kusisimua yaliyopamba sherehe hizo, yakitanguliwa Na maandamano, utoaji damu, ugawaji wa vifaa vya usafi kwa serikali za mitaa, ugawaji wa vifaa vya shule zikiwemo uniform kwa wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu kwa shule zinazozunguka kanisa hilo, ukataji wa keki pamoja na utoaji wa zawadi mbalimbali kwa watu ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao ndani ya kanisa hilo. Awali akizungumzia utoaji wa zawadi hizo, Mchungaji Dastan Kanemba amesema.
Mtu wa kwanza ambaye tutaenda kumpa zawadi yetu ambayo imebeba moyo wetu wa shukurani katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini na miaka 48 ya kanisa la TAG Magomeni ni baba yetu muasisi mchungaji wetu Nathaniel Sasali. Naomba baba uje, mimi na mke wangu tukukabidhi bahasha hii kubwa. Ngoja tupate picha. Amen. Naomba sasa tumuite Mama Monica Sasali. Tuliona kipekee na wewe tukushukuru sana sana. Mama huyu ni mkimya, mama huyu ni mpole. Yaani tangu nimemfahamu huyu mama yuko hivyo hivyo. Yaani anaga maneno mengi, ila ni muombaji sana na ni mtendaji wa kazi ya Mungu sana. Mungu akulipe mara milioni. Mwingine ambaye tutamkabidhi zawadi yetu ni Mama Mganga. Kwa sababu ya miguu yake tunasogea hapo karibu. Mimi na mke wangu naomba msaidie tu mama asimame hapa kidogo, atembee mpaka hapa ili tupate picha. Pole sana. Huyu ndio mama alikuwa anaongelewa hapa, aliyesema Mchungaji Sasali, ukila na sisi tumekula, ukilala njaa na sisi tumelala njaa. Aliitoa nyumba yake ilikuwa kanisa, baada ya kanisa kuondolewa pale shuleni, mama alitoa nyumba yake hapa Mikumi ikawa kanisa kwa miaka ya kutosha. Huyu viongozi wa serikali ndio askari wa kwanza polisi mwanamke Tanzania, ndio huyu. Na hakuwa askari wa cheo cha chini, maana alikuwa msomi kwa sababu alimaliza Tabora Girls. Mganga, we love you so much. Tunaomba upokee token yetu hii. Amen. Asante. Ziko surprise hapa kwa watu ambao sikuwa nimewajulisha, lakini sasa nawafanyia surprise. Kwa niombe sasa baba yangu mzee Sasali utusaidie sasa kugawa hizi bahasha. Nikikutaja jina unakuja kupokea hiyo bahasha kwa mchungaji Sasali muasisi, ambaye atakubariki kwa kukupa hiyo bahasha. Hawa ni wale ambao hawajui, wanasikia hapa. Mchungaji Kipwate, kiongozi ambaye mimi nilipokuja hapa nilimkuta, ndiye alikuwa mzee kiongozi wa mchungaji Sasali. Mimi nilipokuja nikaendelea kuwa naye zaidi ya miaka 12 akiwa mzee kiongozi. Na labda niseme ili muelewe, wakati Mungu ananionyesha maono hapa madhabahuni, mchungaji Sasali ananiombea, akanionyesha huyu mzee, akasema fanya naye kazi. Huyu mzee mchungaji alisimama na mimi miaka zaidi ya 12. Nimeenda kusoma kanisa, nimeliacha mikononi mwake, nimerudi nimelikuta. Ilikuwa huwezi kunifikia mimi mpaka kwanza upite kwake. Ni mtendakazi mwaminifu sana na amefanya kazi kwa uaminifu. Mungu amemuinua leo, sio mzee wa kanisa tena, ni mchungaji.
Natoa bahasha hii kumwambia Mzee Kipwate, Mungu akubariki. Kazi yako Mungu anaikumbuka. Mtu mwingine ambaye naye ni surprise kwake ni Mchungaji Tadeo. Karibu uje uchukue bahasha. Unaona hapa amekuwa mwandishi wa habari, haelewi kinachoendelea duniani. Huyu mchungaji kama unavyomuona yuko rahisi sana, yuko very simple. Yaani hanaga makuu. Yeye kazi yake hapa ni kuomba na kuwahudumia waongofu wapya. Maombi ya alfajiri, anaacha familia yake wiki nzima, anakuwa hapa kuomba maombi ya saa 11 alfajiri, kuwaombea watu. Wiki nzima anashinda hapa, alafu weekend anarudi kwa mke wake, Jumapili tena anarudi hapa. Ndio maisha yake na ndio utumishi wake. Kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Mungu atawalipa mbinguni. Mimi ninawaonyesha tu kwamba kule kuna taji zinawasubiri. Barikiwe. Mchungaji Sofia Mwakipesile. Huyu mama ni mwalimu wa shule ya msingi ili ufanye kazi ya Mungu. Sio mpaka uzeeke ndo unakuja kwenye kazi ya Mungu. Kama serikali inahitaji watu bora, na Mungu anahitaji watu bora pia. Mungu akubariki sana. Surprise nyingine ni kwa mzee kiongozi Mary Duffy. Nilimpa hizi bahasha lakini nikamwambia usizifungue wala usizisome. Zibebe hivyo hivyo, na nikazifunga na rubber band ili asijue kwamba na yeye ni miongoni mwao. Huyu mama ndiye alipokea kijiti kwa Wesley mchungaji. Yaani kwa kipindi kifupi kama mzee kiongozi, mambo makubwa yamefanyika hapa Magomeni. Makubwa, amewaunganisha wazee, wazee wanafanya kazi. Hata nilipowaambia tunamleta mzee Sasali, wazee hawakuwa na neno kwa sababu wanafanya kazi vizuri na huyu mzee kiongozi. Mungu akubariki sana kwa utumishi wako uliotukuka. Tunaendelea, surprise hazijaisha. Labda ya kwako inakuja, sijui. Johnsia Mpili, muhudumu wa ofisi ya mchungaji. Hiyo ni surprise nyingine. Huyu dada ndio mtu anahakikisha ofisi ya mchungaji iko safi, kama kuna chakula, kama kuna vinywaji, aonje kwanza yeye kabla mchungaji hajala. Kwa hiyo amekuwepo akifanya kazi kwa uaminifu kwa zaidi ya miaka 10. Nikasema na yeye katika maadhimisho haya tumpongeze kwa kazi kubwa na nzuri. Mungu akubariki sana. Kama unavyomuona, yeye ni mtu wa kanisani hapa, ni mtu wa kuombea watu, ni mshuhudiaji na mhubiri wa mitaani. Hana makuu. Wakati wote anapenda kutembea na mchungaji na kumsaidia mchungaji kupiga pasi na kupiga viatu dawa. Yaani yeye yupo wakati wote na mchungaji na yuko tayari saa 8 ya usiku, saa 6, saa 4, wakati wowote yeye yuko tayari kutoka nyumbani aje kuombea watu hapo. Mungu akubariki sana Amos. Mungu ameuona utumishi wako. Wajane wanajua kwamba mchungaji huwa anawakumbuka mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu wananiombeaga sana hawa. Hawa mama wananiombea. Yaani ukiona hivi nipo naendelea, ni maombi hawa mama hawa. Hawana jingine, wao ni kumuombea tu mchungaji. Huyu ni mama mjane, anaitwa Elflambise. Mwingine ni Teresa Victor. Teresa Victor, karibu. Wajane hao wanakesha Alhamisi hapa usiku, wanaomba kumwombea mchungaji kila wiki.
Ukiniona naendelea vizuri na mke wangu ni maombi yao kina mama hao. Barikiwe sana. Mwingine ni Esther Mbezi. Karibu. Hawa ni wajane. Wao wamechagua kukaa hekaluni mwa Bwana kumlilia Mungu kama yule mama Ana bin Fanuel. Mwingine kwa leo Fortunata Mukame. Wengine najua mpo, mtaniona kwa wakati wenu wajane, lakini hawa ndio ambao tumekusudia leo kuwapa hapa, maana wamekwepo leo kwenye uimbaji hapa. Bwana asifiwe. Tumemaliza sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya zawadi, sasa tunahamia upande wa jamii, hasa walio nje ya kanisa, lakini tuko pamoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo naomba sasa niwaite watendaji wetu wa serikali. Baba, unaweza kwenda kuketi. Ila niombe sasa wazee wangu Mwaifunga, Champonda na Evan Sofi, mje na mzee kiongozi hapo. Tunaenda kuwakabidhi watendaji wetu wa serikali. Yeye akawaita, anasema mkajadiliana kwa bajeti ile ndogo, mkatuorodheshea vifaa. Tumefanikiwa kuvinunua na sasa tunataka tuvikabidhi kwenu. Tunashukuru sana viongozi wetu wa serikali, Mungu awabariki. Tuko pamoja, ndio tumeanza. Kwa hiyo tutakuwa tukikumbukana mara kwa mara. Mwalimu wetu mkuu, karibu sana hapa mbele. Tutamkabidhi vifaa iwe ni alama kwa ajili ya shule zingine na tupate naye picha. Nimempenda mwalimu mkuu akasema nitakuja mchungaji, nitakuja, nitafanya mambo yangu nije, maana mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Mwalimu, asante sana. Tukukabidhi alafu tutawasalimia watu. Humo kuna uniform, kuna stationaries na vitu vingine kwa ofisi. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa shule 4 za msingi zinazozunguka eneo letu hili.
Akizungumza na Joy TV mara baada ya kupokea msaada huo wa vifaa vya usafi, mwenyekiti wa serikali za mitaa alisema.
Nashukuru kanisa la TAG na mchungaji Kanemba kutupa vifaa vya usafi katika mtaa wetu wa Makumbusho, kata ya Mzimuni. Tumepata vifaa, majembe, mareki za nani, tumepata kofia, tumepata vifaa vingi tu vya kufanyia usafi katika kata ya Mzimuni. Na nashukuru nimeanza kufanya usafi toka Alhamisi, tumeanza kufanya kazi kwenye mifereji. Kwa hiyo nashukuru kupata vifaa zaidi nifanyie kazi. Nashukuru kanisa la TAG, naambia wananchi wangu wa Makumbusho, TAG imetupa vifaa vya usafi kufanya usafi katika mtaa wetu wa Makumbusho.
Naye Bi Rosemary Bulemo ambaye ni mkuu wa idara ya ukusanyaji damu salama kanda ya Mashariki ameshukuru kwa kanisa kujitoa kuchangia damu, huku akitoa wito kwa watu, taasisi na mashirika kuiga kwa kanisa hilo.
Kitu ambacho naweza kusema kwanza kabisa ni kushukuru uongozi wa kanisa, pamoja na kwamba mnaadhimisha miaka 85 ya TAG, lakini wameona kwamba kuna sababu ya kurudisha kwa jamii, yani kuweza kuwasiliana na mpango wa taifa wa damu salama, kuweza kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu. Uhitaji wa damu bado ni mkubwa na mahitaji ni makubwa. Sisi kwa mwezi tunapaswa kukusanya chupa 1350. Kwa hiyo tukipata wadau kama ambao wanajitokeza kwa ajili ya kusaidia wagonjwa inakuwa ni faraja kwetu, lakini pia faraja kwa wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu. Na wahitaji wa damu yako makundi manne. Kundi la kwanza ni watoto chini ya miaka 5, na kundi la pili ni wahanga wa ajali mbalimbali, ikiwepo ajali za magari, lakini pia ajali za moto, wanakuwa ni wahitaji wa damu. Wapo wamama wanapokuwa wajawazito, lakini pia wanapojifungua wao wanahitaji damu. Wapo wagonjwa wanaofanyiwa operation mbalimbali zikiwepo operation za moyo, hao wote ni wahitaji wa damu. Na kundi lingine ni wazee, wanakuwa pia ni wahitaji wa damu, pamoja na wagonjwa wa sickle cell na wagonjwa wa kansa ambao kwa kiasi kikubwa sana tiba yao ni damu.
Na mtu yoyote yule ambaye ana afya njema, awe na umri wa miaka 18 mpaka 65, asiwe na magonjwa vile kama vile kansa, pressure, kisukari. Kama yuko vizuri tutampima wingi wa damu. Baada ya hapo tutamhoji maswali yanayohusiana na afya na mwenendo kiujumla. Akikizi anachangia damu. Anachangia mililita 450 tu, ni kiasi kidogo sana lakini kina ujumbe mkubwa sana kwa mgonjwa. Wito wangu kwa taasisi zingine zikiwepo za kidini na taasisi mbalimbali, lakini kwa vikundi pia tuwaombe wanavyokuwa na jambo lao, basi tunaweza tukawasiliana na mpango wa taifa wa damu salama. Sisi tuko tayari wakati wowote kushirikiana na yoyote ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kuokoa maisha ya mgonjwa kwa kuchangia damu.
Naye mkuu wa shule ya msingi Mikumi Bi Edita Ngowi akipokea msaada hiyo kwa niaba ya shule nyingine amesema.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa niaba ya walimu wenzangu wa shule jirani, napenda kuchukua muda huu kwanza kabisa kuwashukuru kanisa kwa kuona hili katika jamii iliyowazunguka. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile niwashukuru wote kanisa hili kwa kujitoa na kuona kwamba hawa watoto wa jamii hii wanastahili kupata msaada. Mungu awabariki sana pale mlipotoa, Mungu aendelee kupajaza maradufu. Mbarikiwe sana.
Nao baadhi ya watu waliochangia damu katika maadhimisho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni hamu yangu ya kwanza, pia nimefurahi sana kuchangia damu.
Na unawaambiaje watu ambao wana uwezo na vigezo vya kutoa damu lakini wanaogopa labda kutoa damu?
Na washauri kwamba wasiache kuja kutoa damu, angali afya zao zinalizisha kuja kutoa damu. Wasiofu na maneno ya watu, wale wasiogope jinsi wanavyotishwa, wao waje wajitolee kwa moyo na Mungu atawabariki.
Kwanza unajua ili jambo la kukosa damu inaweza ikamtokea mtu yeyote, inaweza kawa memba wa familia yako au mtu wa familia nyingine. Kwanza unachokifanya hiko na jana moyo wa upendo kwa ajili ya kumsaidia, anaweza kawa ndugu yako au ndugu mwingine. Niwaombe tu kwa sababu unajua shida ikilitokea hamnaga uoga. Yaani hapo tayari unafanya, unajua kwa sababu kuna uzima wa kusave, kuna mtu anahitaji hiyo damu. Sasa tunayoifanya ukijana moyo wa upendo, hata hoga hamna nafasi ya uoga.
Okay, kwa hivyo nini ambacho unaweza kuambia watu wengine?
Yeah. Nawaambia njoni, njoni tusaidie wale wanahitaji damu. Kuna wengi huko wanahitaji damu, njoni tuwasaidie.
Naye mzee kiongozi wa kanisa hilo Bi Mary Dafi akizungumzia maadhimisho hayo kwa niaba ya kanisa alisema.
Kwa kweli sisi kama sehemu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God tunayo shukrani nyingi mbele za Mungu. Kama vile ambavyo tunafahamu kanisa letu zuri linafikisha miaka 85 mwaka huu, na huu ni msimu wa maadhimisho katika ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Na sisi kama kanisa la Magomeni, kanisa la nchi linapofikisha miaka 85, kanisa la Magomeni linafikisha miaka 48. Limetoka mbali, limekuwa na uongozi mbalimbali, lakini katika majira haya ambayo Mungu ameruhusu sisi tuwepo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo moja, kwamba kazi ile njema na nzuri ya kuanzishwa kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini baadaye chini ya maono ya mchungaji wetu Nathaniel Sasali kuanzishwa kwa kanisa la Magomeni, bado maono yale yanaishi kwa kuongezeka, kwa kuendelea kuchanua zaidi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hiyo inaonyesha vile ambavyo kanisa bado lina uhai, Roho Mtakatifu anafanya kazi na sisi, na sisi kiu yetu kwa kweli ni kuona Roho Mtakatifu akiwa ndio kiongozi wa kazi, sisi tukiwa tu ni watenda kazi. Kwa hiyo furaha yetu ni kuona kwamba kanisa linaendelea kama ambavyo tunaona linaongezeka kijiografia, linaongezeka kwa idadi, linaongezeka katika namna ya kufanya huduma. Tumekuwa na makanisa mengi ambayo tumeweza kuyafungua kama kanisa la Magomeni. Wako wachungaji wengi ambao wamezaliwa kutokana na huduma ya Magomeni. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba bado wengi wanaendelea kutoka dhambini kumjia Kristo kupitia huduma hii.
Akizungumza na Joy TV, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Dastan Kanemba alisema kwamba wameamua kufanya maadhimisho kwa namna hiyo kwa sababu mbalimbali ikiwamo ya kutambua mchango wao au kwa kanisa hilo kufika mahali hapo.
Kanisa Kwa mujibu wa neno la Mungu, kanisa moja ni mwili wa Kristo, kwa maana ya watakatifu waliosamehewa dhambi waendao mbinguni, mwili wa Kristo. Tafsiri nyingine ya kanisa ni kusanyiko la watu wanaokutanika mahali pamoja kwenye jengo wakimwabudu na kumwamini Mungu kulingana na imani yao, na sisi imani yetu ni katika Kristo Yesu. Lakini pia kanisa, tafsiri nyingine ni taasisi, ni chama ambacho kipo kwa malengo ya kumhudumia mwanadamu roho, nafsi na mwili. Kwa sababu hiyo sisi tumeona ni vyema pia tufanye wajibu huo wa kanisa kuigusa jamii pia kimwili. Jamii yetu ina mahitaji mengi kimwili. Sisi kama kanisa tunao wajibu wa kugusa mahitaji ya kijamii. Ndio sababu tumeingia kwenye hitaji hilo la damu. Tunatoa damu kwa ajili ya jamii ya Watanzania wenye uhitaji mkubwa sana wa damu hospitalini, lakini pia tumegusa mashule yetu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma vizuri, hasa wale ambao wanatoka kwenye familia maskini. Tumefanya hivyo pia hata kwa serikali yetu ya mitaa ili iweze kuwahudumia wananchi vizuri, hasa kwenye eneo la mitaa yetu. Na tukiwa wa kweli mbele za Mungu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kiongozi wetu mkuu ambaye ni askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Kwa kipindi chake hiki cha maongozi, kanisa limetambua kwa upana sana wajibu wake, kwamba sio tu linawahudumia watu kiroho, lakini pia linapaswa kuigusa jamii katika mahitaji ya kijamii, ya kihisia, ya kiakili na hata mahusiano. Kwa sababu hiyo, wito wangu sasa, kwa kuwa tuna kiongozi ambaye anaelewa vizuri misingi ya neno la Mungu na wajibu wa kanisa, tushirikiane naye kwa kuihudumia jamii. Hivyo kila kanisa la TAG liendelee kugusa jamii katika maeneo husika. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni taasisi. Kanisa ni chumvi ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Tuangaze nuru yetu ili watu waone matendo mema, tuiasili jamii kwa mema, tuguse mahitaji yaliyo ndani ya uwezo wetu. Itakuwa ni rahisi kwetu kumhubiri Kristo, kwa sababu Kristo ni upendo. Tukionyesha matendo ya upendo, ni rahisi watu kumfuata Yesu, na kwa sababu watu wanahitaji upendo. Tuendelee kutenda matendo haya ya upendo, matendo ya kuigusa jamii kama ambavyo tumefanya sisi Magomeni, na niombe makanisa yote na wachungaji wote tushiriki kufanya matendo mema ya kijamii.
Naye mwanzilishi wa kanisa hilo ambaye pia ndiye alikuwa mgeni maalum na mnenaji mkuu katika maadhimisho hayo, Mchungaji Nathaniel Sasali, katika ujumbe wake kwa kanisa alisema.
Nataka kusoma andiko moja tu, lakini ningekuwa na mengi ya kusoma, lakini hapana, kwa ajili ya furaha nilionayo ambayo nitaendelea kuisema wakati nikihubiri. Ile katika Yohana sura Yohana, tunataka kuona Yohana anasema nini. Sura ile ya 12. Ni mistari michache sana nataka kuisoma pale. Mstari ule wa 26 unasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Narudia, Yohana 12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Mstari unaendelea, haujaisha yule, unaendelea sema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wangapi hapa wanapenda kuheshimiwa na Mungu? Kwamba Mungu awaheshimu. Unisikilize nachotaka kusema kwa ajili ya furaha nilionayo. Tunapotumikia Mungu, manake kuna dhabihu ya kutoa. Utapambana na mambo mbalimbali, utapita katika shida, utapita katika tabu, utapita katika kuumizwa, Katika njaa na mambo mbalimbali. Mimi siamini kwamba hawa matajiri wanatoa pesa za kujenga hapa, za kununua vitu mbalimbali vya kubariki watu kwa sababu wana pesa. Hapana, kwa sababu wana moyo wa kumtumikia Mungu na kutaka heshima ya Bwana ishuke juu yao, ishuke juu ya maisha yao. Ukimtumikia Mungu, kila mmoja Mungu atampa baraka zake kwa aina yake. Mimi sio tajiri, mke wangu sio tajiri, lakini kwa sababu ya kutumikia Mungu miaka yote, Mungu ametupa tuendelee kuwa vijana, tuendelee kuwa na nguvu, tuendelee kuishi, tuendelee kumtumikia Mungu. Hiyo ni sehemu tulipo sasa. Tunapoendelea kuishi, akina Kanemba wanatupa pesa, wanatubariki. Mungu anakuheshimu kwa kadri unavyojitoa dhabihu katika maisha yako. Hao wote wenye magari akina Kipwate mimi nawajua, na wengine wengine, huyu pale, huyu anatoka Tabora na ndugu zake na wengine na wafahamu, wanakuja hapa wananiomba madarasa pale wafanyie tuition. Lakini walipokuwa nyenyekevu, sasa ni mijitu mikubwa. Napenda kuwatia moyo shida tulio nayo. Mzee wangu, ndugu yangu, mchungaji wangu, mwangalizi wangu na mama mchungaji, hawa ni vijana wangu kiroho na kimwili. Lakini kuna wengi ndugu zao kimwili hawakumbuki wazazi wao. Kuna wengi mchungaji akitoka kwenye kanisa moja akaja mchungaji mwingine hamkumbuki muasisi wa kanisa lile, lakini sio Kanemba. Nafahamu baraka anazopata. Juzi juzi tulikuwa tunajenga kanisa la watoto pale kanisani tulipo. Nikamwambia Kanemba, kanisa hili nilipo bado tunaendelea, nahitaji unipe mabati. Nahitaji nipe mabati nipaule lile jengo. Kanemba akasema, baba, tutatoa vile ambavyo tumebarikiwa sasa, vitu vya nguvu zako tutatoa. Kanisa langu la watoto limepauliwa tayari. Niseme hivi napotaka kuelekea kumaliza. Naye mama mganga pale, wakati natoka Kinondoni ndio nilikuwa kanisa mama, lakini mchungaji aliniambia tutakwenda, tutakusaidia, tutakusapoti. Lakini nilipofika pale kukabidhiwa, akatamka maneno kwamba unajua tulikuwa tumsapoti, lakini tunaona mchungaji wenu ni kijana mwenye nguvu, mwenye upendo, mwenye uvumilivu, mtamsaidia tu. Wakati wa kanisa lina watu 6, kanisa mama linanitema. Mama mganga na wale wazee wachache alisema hivi, sisi tukila na yeye atakula, sisi tukilala njaa na yeye atalala njaa. Kila Jumamosi hao akina mama mganga wanakwenda nyumbani, wanamuuliza mke wangu, kuna shida gani kwenye nyumba? Kuna tatizo gani kwenye nyumba? Wanakwenda sokoni, wanarudi na vitu, tunaendelea. Tatizo tulionalo, mchungaji wangu, najua utazaa wachungaji wengi hapa na utaendelea kuzaa wachungaji wengi, vijana wengi, tuseme vijana kabla kwa wachungaji, wanatamani Mungu awatumikie badala wao kumtumikia Mungu. Ndio tofauti hiyo. Washirika wengi wanatamani Mungu awatumikie badala ya wao kuwa watumishi wa Mungu.
Biblia inasema mtu akinitumikia mimi, mimi nitambariki, mimi nitamheshimu, mimi atapata anayofanya. Kwanza anitumikie mimi. Makanisa mengi vijana wanatangatanga, wamama wanatangatanga, wababa wanatangatanga huko na huko. Sio kwamba wanataka Mungu wamtumikie, wanataka Mungu awatumikie, awape kila wanachokuomba. Akiomba mkate, akiomba nini, akiomba mambo yo, awape, awape, awape. Kama hakuwapa mara moja wanahama, kama hakuwapa wanafanya hivi na hivi. Hapana, mtumikie wewe Mungu, alafu Mungu atakuheshimu na atakupa yale ambayo unahitaji katika maisha yako. Wengine unisikize ninapomaliza, mimi ni hata hapa msipo nialika tena, lakini nasema nao. Unajua wengine wanataka mwambie magari haya mnapokea, haya endesha gari, unaendesha gari, utaendesha gari bila kutumikia yeye? Nani anayetoa gari? Mtumikie kwanza, atatoa gari. Mtumikie kwanza, atakupa nyumba. Mtumikie kwanza, atakupa vitu. Mtumikie kwanza, atakupa afya. Mtumikie kwanza, atakupa amani na baraka. Haleluya.
Na mtazamaji wa Joy TV, haya yalikuwa ni maadhimisho ya kanisa la Mahali Pamoja kutoka kanisa la TAG Magomeni All Nations Center linaloongozwa na mchungaji Dastan Kanemba. Kilele cha maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG Taifa yatafanyika Julai 2024. Kwa niaba ya muandaaji wa kipindi hiki Mwamuzi Joel, mimi ni Ana Toegale. Asante na kwaheri.